Ndugu waandishi wa habari, nimewaita asubuhi ya leo nipate nafasi ya kuzungumza na nyinyi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Tunataraji kuwa na huduma za tiba katika manispaa yetu ya Songea, na huduma hizi zitatolewa kwa ushirikiano kati ya wenzetu madaktari bingwa kutoka katika nchi ya China, lakini kwa kushirikiana na madaktari wa kwetu wa manispaa, lakini na kutoka na kwenye hospitali yetu ya mkoa. Huduma hizi zitatolewa kwenye uwanja wa Majimaji kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 10. Ni zoezi ambalo litafanyika kwa muda wa siku 3. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote wajitokeze kwa wingi, ambayo shughuli hiyo itaanza siku ufunguzi rasmi utafanyika siku ya tarehe 8 ambayo ni kesho kuanzia saa 2 kamili. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote ikifika saa 1 kamili basi wote tuwe tumefika. Lakini wakati huo huduma zitakazotolewa ni pamoja na vipimo vya jumla, lakini vile vile watatoa ushauri, pamoja na kutoa ushauri matibabu ya awali nayo yatapatikana. Lakini kwa sababu tumekuwa watu wengi nao imani yetu imekuwa ni haba, watu wengi nao wakisikia kwamba kuna huduma itatolewa bure, katikati hapa napo kuna watu vishoka watataka kuingilia kati. Kwa hiyo nitoe rai kwa wale wote ambao wamejiandaa kuona kama hiyo ni fursa ya kupiga wananchi wenzao, hiyo fursa haipo. Mwananchi yoyote asije akatoa hata senti 5 kwa mtu yoyote, awe daktari, awe askari, awe raia wa kawaida, kwamba analipia pesa ili awekwe kwenye foleni mapema au ni kutoa pesa ndio utapata huduma mapema. Hapana, huduma hii ni bure. Kwa hiyo wananchi waje wajitokeze kwa wingi. Wengi tuna matibabu, tuje tupime, wala tusiogope. Kwa hiyo niwakaribisheni sana sana wananchi wote wa mkoa mzima, kuanzia Tunduru Namtumbo, Songea mjini, lakini Songea vijijini, Mbinga na Nyasa, wote waje ili tuweze kupata huduma hii bure. Asanteni sana.